Shalom, shalom mpendwa, karibu tena kwenye mbinu nyingine ya kumlea mtoto kufuatana na mapenzi ya Mungu. Jambo la nane ambalo nataka kulileta kwako ni kuhusu uthabiti wa imani ya mzazi. Imani thabiti ya mzazi ama mlezi wa mtoto. Nilisema pale awali ya kwamba maisha ni utamaduni na watoto wanajifunza kwa kuona maisha yetu ya kila siku na yale ambayo tunayafanya kila siku. Kwa hiyo kile ambacho msimamo wako wa maisha ambao unaonyesha mbele ya mtoto wako ndio ambao yeye pia anaweza kuishi. Nataka nisome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasomeka hivi: nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Uthabiti wa imani ya mzazi ama mlezi. Paulo hapa anaongea na kijana wake Timotheo bado, kwamba anapoitazama imani, msimamo wa imani ya Timotheo, haoni kama ni bidii yake Timotheo mwenyewe peke yake, lakini anaona kwanza imani hiyo imejenga misingi au imejichimba ndani ya bibi yake Loisi na mama yake Eunike. Inamaanisha wazi kwamba Timotheo alilelewa na watu hawa wawili. Alilelewa na bibi yake, lakini pia alilelewa na mama yake. Na watu hawa wawili walikuwa na uthabiti wa imani, walikuwa na uimara wa imani. Walipopita kwenye mtikisiko bado walimtazama Mungu, walimwangalia Mungu, walimtegemea Mungu. Na kwa njia hii ya uthabiti wa imani yao, bibi na mama yake Timotheo, Timotheo akajifunza kwamba kumbe nikipita kwenye changamoto, nikipita kwenye mazito, sina sababu ya kukimbilia kwa waganga kienyeji na mahali pengine popote, ila ni kumwangalia Mungu. Na ndio maana Paulo anaona kwamba kweli Timotheo ana uimara wa imani, lakini anaona kwamba uimara huu ameupata kutoka kwa bibi yake na mama yake. Walijenga msingi ulio bora katika maisha ya kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana na ni furaha sana na ni amani sana kwamba mzazi ama mlezi unaonyesha uthabiti wako wa imani. Inatokea bahati mbaya sana wakati mwingine mtu akipita kwenye wakati mgumu, akipita kwenye changamoto, jibu lake la kwanza ni kutafuta mganga yupi yuko salama, yuko imara, mwenye uwezo mkubwa, ili akapate msaada huko. Na kama ukimfundisha mtoto kwenda kwa waganga wa kienyeji na kwenda kutambika huko, maana yake hata yeye akipita kwenye mtikisiko fulani wa maisha yake, mahali pa kukimbilia ni kwa waganga, lakini sio kwa Yesu. Lakini mzazi ambaye akipita kwenye mtikisiko anakimbilia msalabani kwa Yesu kutafuta msaada, inamaanisha kwamba wazi hata huyu mtoto wake pia akipita kwenye mtikisiko kwenye jaribu fulani, mahali pa kwanza pa kukimbilia atakimbilia kwa nani? Kwa Mungu. Atakuwa anamtumaini Mungu wake. Na mimi nina ushuhuda kwenye maisha yangu pia ya kwamba ninakumbuka mimi tangu ninazaliwa mpaka nafika miaka 20, baba yangu alikuwa hajaokoka, mama yangu alikuwa ameokoka. Baba yangu mimi alikuwa anakunywa pombe sana na alikuwa anavuta sana, alikuwa ni mtu wa kuchelewa kurudi nyumbani. Na mama kila wakati tulipofanya maombi ya kulala usiku au tulipofanya maombi mengine, alitusisitiza sana, muombeni baba yenu, muombeni baba yenu. Lakini sisi tulikuwa tukiyatazama maisha ya baba, namna anavyokunywa pombe, anavyolewa, anavyorudi usiku, anavyofanya fujo, hatukuona kama kuna tumaini au kuna badiliko litakuja kutokea kwenye maisha yake. Lakini kila wakati mama anasema kwamba tumuombee baba yenu, Mungu atafanya njia. Tumuombee baba yenu, Mungu atafanya njia. Lakini jambo la ajabu sana, ingawa sisi tulivunjika moyo na tukuona matumaini, nilipofika miaka 20, wakati mimi nimeshahama Iringa, mimi mwenyeji wa Iringa, nilihama Iringa, niko Morogoro, ninapigiwa simu naambiwa kwamba baba yako ameokoka. Baba alikuwa haendi shambani, lakini baada ya kuokoka akaanza kwenda shambani. Akawa ndo mtu wa kwanza kumwambia mke wake, mama yangu, kwamba mama, muda wa kanisani umeshafika, muda wa ibada umefika, hebu tuwahi kanisani. Yeye ndiye amekuwa mtu wa kuhamasisha mambo ya nini? Ya ibada. Kitu cha ajabu, wakienda shambani wanalima, pengine wamefika muda wa kupika chakula, na tunajua katika mazingira ya Kiafrika kwamba mwanamke ndiye ambaye anaandaa chakula. Lakini baba anasema, mama fulani, hebu pumzika kidogo hapa. Yeye ndo anayechukua jukumu la kutafuta kuni na kupika chakula, wanakula na mke wake. Kwa hiyo maisha ya nyumbani kwetu, maisha ya familia yetu yakabadilika totally. Lakini baada ya miaka 20 ninazaliwa naona mama ameokoka, baba hajaokoka. Lakini kila wakati mama anasema muombeni baba yenu, muombeni baba yenu, atabadilika. Na kweli alibadilika. Na kwa njia hiyo mimi binafsi niliimarika sana katika imani.
Nikasema moyoni mwangu kwamba hata nipite kwenye wakati mgumu kiwango gani, hata nione gumu kiwango gani, sina sababu ya kuvunjika moyo kata tamaa, kwa sababu yuko Mungu anayejibu. Hata kama katika mawazo yangu na katika akili yangu naona kwamba jambo hilo linachelewa kutokea au kufanyika kwenye maisha ya kwangu, lakini bado najua kwamba yuko Mungu ambaye hata kama tunaona katika mawazo yetu anachelewa, lakini huwa anafanya. Kama aliweza kumbadilisha baba yangu akaokoka akawa mtu mwema, basi hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda. Na ndivyo ambavyo tunapaswa sisi kama wazazi ama walezi kuwaonyesha watoto wetu. Hata kama jambo liwe gumu kiasi gani, lakini bado tunapaswa kumwangalia Mungu na kumtazama Mungu ambaye yeye anaweza kutoa majibu ya yale ambayo tunayapitia. Na wakati mwingine tunasahau kwamba changamoto au shida na matatizo au majaribu ni sehemu ya maisha ya kwetu. Mwimba Zaburi anaonyesha kitu fulani hapa. Anasema Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 inaonyesha mambo haya. Anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini jambo ambalo ananifurahisha sana huyu mwimba Zaburi anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Mwimba Zaburi anatambua wazi kwamba changamoto kweli zipo, magumu kweli yapo, mpaka anasababisha hata pengine kuhatarisha uhai wako. Lakini yeye anakiri kwamba sitaogopa, kwa maana Bwana upo pamoja nami. Hata katika mazingira magumu, hata katika hali ngumu, lazima mzazi uonyeshe kwamba bado unamwamini Mungu na bado unamtegemea Mungu, ili kwa njia hiyo pia watoto waone kwamba mahali pa kukimbilia, mahali penye usalama ni kwa Yesu peke yake na wala sio mahali pengine popote. Tuondoe kizazi ambacho kinategemea falme zingine na mambo ya giza, mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, bali tutengeneze kizazi ambacho kinamwangalia kumtegemea Mungu, na tujue kwamba wazi Mungu anachukiza sana na watu ambao pengine hawaonyeshi, hawamwamini au hawamtumaini yeye. Kwa hiyo sisi tuonyeshe uthabiti wetu wa imani, ili kwa njia hiyo watoto wetu walelewe na kukua katika mazingira ya kumwamini Yesu wao na Mungu wao. Mungu akubariki sana.